Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, weekend hii itakuwa weekend ya moto sana kwa sababu kutakuwa na wiki ya mwananchi, lakini vile vile kuanzia wiki ijayo napo vile vile kutakuwa na Simba Day kwa maana ya tarehe 6 pamoja na tarehe 8. Tarehe 6 ikiwa ni siku ya wananchi pale katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini vile vile tarehe 8 ni Simba Day kwa maana ya Jumatatu. Simba watakuwa wanaadhimisha siku yao. Ni jinsi gani ambavyo mashabiki wamejipanga, ni jinsi gani ambavyo timu hizi zimejipanga, jezi zimetolewa na zimeonekana kwa upande wa wananchi. Wengi wamekuwa wakizibeza, lakini nao watu wa Yanga hapo watazitetea, watatoa hoja zao kuhusiana na jinsi gani ambavyo jezi zao wameziona kwa msimu huu ambao zilivyotoka. Unaweza kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika ukurasa wetu wa YouTube, napo kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Kemia_TZA. Ni follow na nitakufollow back. Niko maeneo ya Magomeni, Kagera, Texas, maarufu kijiwe hiki kinajulikana kwa wadau wengi wa Simba pamoja na Yanga, lakini bila kusahau na timu nyingine ambazo wanashabikia wao. Niko na ndugu yangu hapa Kiduku. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema baba.
Nimefika hapa nimekutana na mzee anakucharua, anasema kwamba vipi majumba ushayaweka?
Sisi maneno yao sisi tumeshazoea, sio wageni na maneno yao. Lakini shughuli yetu inapofika wenyewe ndio watajua kwamba gorofa au picha bisnini au nani. Wao mpaka sasa hivi hatujajua madira yao wanayatoa lini.
We Yesu umezionaje za Yanga Afrika?
Kwa mtu ambaye anajua nguo, jezi, akishika tu aona hii jezi.
Watu wanasema design, watu wanasema design.
Akishika.
Mzee wangu tumeona anaponaili pale anapokunywa.
Hiyo design atakaye jezi tumetoa aina tatu. Tuna kijani, tuna njano, sawa bwana, tuna nyeusi. Na kila jezi tunaitoa ina maana yake. Sio sisi waliotoa jezi wabunifu wetu wamekosea. Kila jezi ina maana yake. Jezi tumetoa jezi nyeusi, tumeweka wachezaji wetu. Sawa bwana, majina wachezaji wetu tumeweka majina ya wachezaji wetu wa zamani.
Yeah.
Sawa bwana, hiyo jezi nyeusi. Jezi ya kijani tumeweka vitu vya utamaduni wetu. Na hivi vitu hata Ulaya huko vipo, sio kwa ajili Yanga ndio wa kwanza kuweka hivi vitu. Sawa bwana. Kwa hiyo tumeweka vitu vya utamaduni wetu na uhakika hii jezi ambayo wanaidharau hii ndio tutakwenda nayo kimataifa na tutavaa uzi huu.
Wewe unayo tayari?
Hiyo swala kuoje, siku ikifika wewe tarehe 13 utakuja hapa utaiona tu.
Nakuja.
Siwezi mimi jezi yangu ninunue leo alafu nivae leo kabla ya sikukuu, inakuwa ngumu.
Wanasema hivi, ukinunua kitu unatakiwa ukivae hapo, je kesho kama siku mbili zijazo hapa ukanaili ukapotea.
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu tuombe dua, Mwenyezi Mungu atatu.
Lakini wewe jumba unalo.
Hilo swala kuongea. Hata mimi nitakosa jezi Yanga sitakuwa chizi.
Wiki unaionaje yani kuelekea katika siku yenu sasa hiyo?
Wiki imekaa vizuri.
Wewe wiki ni bulbul imetulia.
Hiyo swala kuoji, yani swala kuoji. Wiki ya wananchi imekaa mpela mpela kama wanavyoiona wenyewe. Yanga hatulembi baba, kuanzia nje mpaka ndani.
Ndio.
Hatuna majigambo. Sawa bwana, sisi tuko vizuri kweli na wenyewe wanajua. Yaani wenyewe ukiwauliza wanajua. Leo hivyo mara wale mara hivi mara wapo hapa, wewe wapo humo.
Watu watu wake hapa. Huyu hapa ndugu yangu kasogea. Bwana ndugu yangu, nilipokuja mara kwanza hapa nilikukuta. Na bwana Kiduku ulipambana naye sana. Hebu njoo tukae hapa chini. Njoo tukae hapa kwa chini bwana. Na ndugu yangu Kiduku ulimsikia vizuri na leo hajitamba hivyo hivyo. Anasema hivi jezi zao walizozitoa ndio jezi ambazo zitakuja kufanya maajabu katika msimu unaokuja.
Sawa bwana, nakubali jezi zao umetoa nzuri sana, lakini umeonyesha ramani kwa sababu washamba.
Shambani tena.
Washamba hawajui mji na sehemu wanapoendea hawajui, ndio umechora ramani wakajue kama hapa nani Jangwani, hapa wapi, wamechora ramani mle.
Ila si walikuwa wanasema wenyewe kwamba wametoa zile na yani jinsi ambavyo zinatakiwa kuwepo design alizozitengeneza.
Design ya nini kila siku utachoraje ramani kwenye nani?
Alisema kwamba ametoa zile kwa maana kwamba yale ni matawi ambayo yanatambulika na Yanga Afrika na ndio maana amewekwa kwenye jezi ya kwao wao.
Ndio zile ramani zilizochorwa mle, au sio?
Ndio
Kwa kuna njia kutoka Chalinze wapi ndio zipo mle.
Tumuulize Kiduku sasa.
Ah, hizo anaifahamu hilo kutokana hao washachanganyikiwa.
Kiduku
Yaani kiukweli kama atataka kiushabiki, ushabiki tu alete. Lakini kiukweli kila kitu kina ile jezi ina maana yake. Sawa bwana, jezi yetu ya njano sisi tumeweka visodi vyote vya kuamanisha ni nini matawi yetu. Sawa bwana. Jezi yetu ya kijani maana yake vitu tumeweka vya utamaduni wetu. Wewe tusiweke utamaduni wetu, tuweke utamaduni wa nani?
Siku ya Simba Day utatokaje ndugu yangu?
Natokaje?
Yaani kutoka hapa nyumbani sasa kuelekea kwa Mkapa.
Kwanza mimi waga kwanza mimi waga na rekodi ya kuondoka na watoto wangu, siondokage peke yangu. Na mapacha yangu wawili naondoka nao. Lazima niwe nao jukwani.
Uliniambia nikirudi tena nitakuta tawi, nitakuta pale bendera mmeweka ya nanili ya Simba Sports.
Inaandaliwa.
Mpaka tangia siku mpaka leo bado inaandaliwa ndugu yangu.
Inaandaliwa. Sisi ukute bendera utakuta kitu cha hatari pale kinaandaliwa.
Kitu kinaandaliwa.
Kitu cha hatari eh.
Mbona kama unamtisha kiduku sasa?
Kitu cha hatari utakikuta pale. Hao ushachanganyikiwa, Senzo Mazingiza kaondoka, yule mwingine Lupango. Wanamjua, simtaji jina. Yuko Lupango. Miaka miwili.
Hebu mtaje.
Miaka miwili Lupango.
Mtaje wa nani wewe?
Ah, ananyadebe, atajua mwenyewe.
Haji au?
Sijajua kama ndo Haji nani, lakini ananyia Lupango. Sasa hivi.
Wewe leo humjui Haji?
Haji ndo nani? Haji mpita njia tu. Yeye mfanya biashara. Mzee wa promo tu. Sasa promo yake ishakwama.
Simba Day unaizungumziaje? Simba Day unaizungumziaje?
Maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida, kimya kimya. Tunamfukuza nyau kimya kimya, maana hao nyau tu.
Wafukuza nyao kimya kimya.
Hao manyau tu hao.
Timu ya msimu ujao timu unaionaje yako kwa wewe kwa maana ya sajili zishafanyika, baadhi ya sajili nyingine zitatangazwa kama alivyoongea CEO kwamba sajili nyingine zitaendelea kutangazwa.
Ya kwangu mimi.
Mpaka ilipofika timu sasa hivi, timu yako unaionaje ikiwa imeweka kambi huko nchini Misri?
Kwangu mimi naiona iko fresh kabisa. Hata kesho tuamshone tucheze na Yanga niko tayari.
Tarehe 13 mcheze naye.
Tucheze, niko tayari, ndo tarehe nimeshasogea. Bado siku 10.
Kiduku anasema hamjajipanga nyinyi.
Hawajajipanga. Wao wamejipangia wapi?
Yaani kikosi wewe ukijui.
Sawa, mimi kikosi sikijui. Yeye anasema akijua kikosi.
Kikosi chake anakijua Kiduku.
Ila sasa ninachojiuliza mimi, wao walidanganywa wanaenda Uturuki, kumbe wameenda Tunduma.
Sio kwa Victown.
Wako Tunduma. Wameambiwa tunaenda Uturuki Tunduma.
Unasema?
Ana uhakika Yanga walipo wapi? Aseme ukweli, asete ushabiki, aseme Yanga walipo.
Yanga walipo Tunduma wapo. Baada ya Uturuki Tunduma.
Ukweli hautaki.
Bwana, niko na mashabiki wote hapa Texas, kijiwe cha Texas, na nipo na mashabiki wengine kule vile vile, utaenda kuwasikiliza vizuri kabisa. Huu ni bwana, hili ni bato ambalo liko na bwana Kiduku pamoja na ndugu yake hapa. Bwana, ndugu zako mwasikia hapa Kiduku pamoja na Eli.
Nimewasikia.
Wewe upande gani kwanza?
Mimi niko mnyama.
Mnyama mnyamani.
Mnyama mnyamani.
Jezi wanaosikia wazee wa jezi wanaosema Kiduku ametoa jezi zao ni bora, ni jezi ambazo zitakuja kufanya vizuri sana katika msimu unaokuja.
Wazee wa kimya kimya. Wa kimya kimya.
Wewe unaionaje jezi ya Yanga Afrika kwanza?
Kwanza labda kwa tafsiri wanayosema huyo mbunifu wao amechemka. Na mashabiki wa Yanga uelewa wao kidogo ni mdogo, mara nyingi wakienda taifa huwa wanapotea potea sana yani njia. Kwa hiyo wakaona hapa wawawekee ramani ya kuanzia hapo kwenye dimbi la maji hapo, unaona, mpaka kuendea taifa. Kwa hiyo wakishafuata ile barabara ramani yao hawatapotea. Duniani anakosema duniani, jezi gani umeiona na majengo anitajie katika huko Uingereza anakosema.
Kiduku unajibu la kujibu?
Jezi ambayo namba moja ambayo anaona kwamba kuna timu imejenga majengo ni timu gani?
Kiduku na neno la kujibu?
Sikia, labda ni ukweli mniwaambie, sawa. Aende pale Italy, sawa, kwa timu moja inaitwa kidogo nimesahau. Wana jezi, wana utamaduni wa pale, vitu vya kwao wamejaza, hata sisi tuna afadhali. Labda hajafuatilia timu ile, sitaki kuongea ongo.
Italia bwana, Italia unaijua, Italia ushakufika, Italia unapaona.
Yeye anitajie hiyo timu gani, anasemaje timu hawezi kuisahau.
Kidogo amesahau, kidogo amesahau.
Hakuna timu ya design hiyo.
Kidogo amesahau.
Hakuna timu ya design hiyo. Unaona, unajua
Sasa mwambie wao timu yao, wao jezi yao, wao jezi yao, ule mlima ulioweka hapo nini, mwambie.
Wewe unasikia swali?
Mwambie jezi ya Simba ina mlima haina hapa kwetu.
hapa kwetu ina
Jezi ya Simba ina mlima haina.
Hapo mbele na mlima anasema.
mlima gani?
Asema yeye, maana jezi yake Simba ina jezi na mlima haina.
Kuuliza mlima gani?
Kilimanjaro.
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 Sasa mbona anasema hamna?
Kilimanjaro.
Na umeweka jezi ya mlima Kilimanjaro. Na tuseme nini ila nao?
Unaona?
Mwambie.
Kwa hiyo unatangaza nini? Sisi tunatangaza mlima Kilimanjaro.
Wewe umetangaza nini? Wewe umetangaza nini?
Mlima Kilimanjaro.
Na mimi nimetangaza magorofa yapo, sio jezi magorofa.
Ya nani? Ya Posta.
Sasa
Bwana, wewe shabiki wa Simba Sports.
Ndio.
Wewe ya juu ya posta.
Kuelekea Simba Day tarehe 8.
Ndio.
Unajenga picha gani kichwani ambapo unaenda kuta nacho uwanja wa Taifa?
Mimi najenga picha kwamba kwanza tuna historia ya kujaza uwanja na tutafanya hivyo. Hatutaiangusha klabu yetu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Wewe utaenda?
Mimi lazima niende, kwa nini siende? Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama tu. Usiumwe popote, usifanye kitu chochote, yani uwe mzima kama jiwe. Basi huko tutaenda kujaza uwanja kushinda wanavyotakiwa, kwa sababu sisi ndo waanzilishi.
Wananchi wanasemaje? Wanasema kwamba wamesajili vizuri, timu yao bingwa ina makombe matatu mpaka sasa hivi nani. Kwa hiyo wao ndo wana uwezo wa kujaza uwanja.
Sasa hao mashabiki unaosema wamesajili, hao timu yao imesajili vizuri. Kwanza itabidi Baraka Mpenja awe makini sana kwenye kutangaza. Na hawa mashabiki wasije wakaona timu yao labda inachezwa na wanawake tupu, kumbe kuna wanaume mle.
Maana unaweza ukasikia dada Joyce, sijui dada Azizi, sijui dada na...
Wewe unamaanisha nini?
Sasa Dablaza hujui kwani? Hujui, si hatusajili majina hayo. Sisi tunasajili watu ambao konki. Kafu kimya kimya. Kimya kimya sisi tunasajili. Hamna dada Joyce sijui wala hamna dada Azizi. Kimya kimya sisi tunasajili.
Wewe unasemaje?
Sisi hatuna Jackie Opa wala tuna nani. Sisi majina yetu yako square, tofauti na kwenu. Aishi, Soma, Aishi Manula. Aishi Manula.
Bwana, hizi ni mbwembwe ambazo zinatokea hapa Magomeni Texas, na nyuma huko kwa mashabiki wengine japo wananikimbia kimbia. Bwana, nije nyuma kidogo kuongea huko. Tuongee kidogo nyuma. Bwana, mambo vipi? Kwema kabisa.
Safi, vipi hali? Kwema kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unasikia tambo za ndugu zako hapa jinsi ambavyo wanaongea.
Hawa waongeaji tu jezi zao za msimu wa mwaka jana wametuwekea mabango ya matangazo, kwani si hatujui? Mabango ya matangazo tulikuwa tunayaona, bango humu, bango humu, yaani kila sehemu mabango ya sabuni, ya Moexa, yote mabango wametuwekea.
Wanasema nyinyi, wanasema jezi yenu sasa hivi.
Sasa sisi tutakuwa tunashaka nao.
Kwa hiyo nyinyi na nyinyi mmewalipa sasa hivi.
Si hatujajenga mabango. Sisi tumefuata tamaduni yetu. Hawa wameweka mabango ya matangazo, sisi tumefuata tamaduni yetu. Na majengo unayoona mle ndani yote yanaeleweka. Jengo la Zanzibar limeonekana, sawa, jengo la Mwalimu Nyerere limeonekana, jengo la Mwanza limeonekana, Bismini kaonekana. Yaani kwamba tumetengeneza mfumo kwamba sisi tutatangaza utamaduni wetu wa ndani.
Wewe unayo tayari?
Mimi jezi ninayo.
Wewe unayo tayari. Na wiki ya mwananchi utaingia mwaka huu.
Kama kawaida tunaingia.
Unaionaje wiki ya mwananchi?
Wiki ya Mwananchi mimi nafurahi sana kwa jinsi tulivyofikia. Kwanza kwa usajili tulioufanya. Mimi naamini ndugu zetu wanarukaruka tu. Uwezo ukasema unaenda kushindana kimataifa eti unachukua Kiombo, sijui unachukua nani, sijui nani. Umeona? Yaani unachukua, unaenda kutuchukulia wachezaji unaokota okota. Victor, wewe unaenda kimataifa unaenda kuchukua mchezaji Coast eti Victor Kpani eti aje kukusaidia kimataifa. Ona
Aje?
Yule sawa, sikiliza. Yule yeye kasema kwa tumeenda kumchukua mchezaji Coast. Lakini yule mchezaji sio Mtanzania yule. Na ule uwezo anao, au sio bwana? Halafu na isitoshe anakuambia sisi jezi yetu ni makolo. Au sio bwana? Muulize hii ya kwao sasa hivi tutaita nini? Kwa sababu ya kwetu wameita makolo, je, hizi za kwao tutaita nini? Hii ya kwetu tutaita nini?
Wote itaje?
sisi si kawaida yetu jezi zetu kutengeneza vile. Mara kwanza tumeweka vikatuni kama wenyewe mnavyosema. Sawa. Sasa hivi hao vikatuni tuwaweka mwaka jana, leo tumeamua kuwatengenezea mijengo ili waishi. Ila nyinyi sisi tunasubiri tuje kuziona shimizi zinavyotoka. Sababu hamjawahi kutoa jezi bora.
Sikiliza.
Hamjawahi kutoa jezi bora.
Uwaga, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Yule kakwambia jezi za Yanga, oh vikatuni.
Geuka hivi kidogo nikuone kidogo.
Wamesema jezi za Yanga, huyu anasema oh msimu uliopita jezi zao vikatuni. Vikatuni mwambie bingwa nani? Muulize.
Tunaongelea masuala ya jezi.
Hautaki.
Subiri basi kwanza. Subiri kwanza. Hoja ipo kwenye jezi.
Ubingwa hataki.
Subiri basi kwanza.
Kubwa na jezi.
Wanakaje?
Ubingwa hamtaki, mwambie.
Subiri basi kwanza. Hoja hapa huyu, subiri kwanza. Hoja haijaja kuzungumzia masuala ya ubingwa. Hoja imekuja kwa ajili ya jezi. Umeona basi?
Hoja ni hii.
Na jezi, sikiliza kwanza. Hoja, subiri basi kwanza. Jezi wewe sawa, wewe ya kwako sisi tushaiona.
Mwaka jana tumekubali. Sisi tulikuwa na katuni, yale kwa jezi gani?
Nani umeita makolokolo?
Tunaita makorokoro. Ambaye vikatuni leo vikatuni tumechukua ubingwa leo na vikatuni. Sasa leo tumekuletea utamaduni, tutakosa wapi wewe sisi?
Utamaduni hauwekwi kwenye jezi. Hauwekwi kwenye jezi. Sasa mfano angalia, subiri basi kwanza, subiri kwanza.
Bwana. Bwana, huu ni mzozo mkubwa sana ambao kuja kuibuka
Yeye alisema hivi.
Wewe unasema utamaduni hauweki kwenye jezi kwa mfano.
hapa. Ni mzozo wa jezi.
Wewe unasema utamaduni hauweki Tanzania ni nini?
Lakini mada ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na wiki ya mwananchi pamoja na wiki ya Simba Day.
Na hiyo aliyoweka Yanga nini?
Tusikize kidogo, tusikizane kidogo, tusikizane kidogo.
Wewe nini bwana wewe?
Mada ambayo tumeweka mezani hapa ni kuhusiana na wiki ya mwananchi na Simba Day.
Na Simba Day sawa.
Unaizungumziaje Simba Day?
Simba Day. Simba Day sisi tunaijua kwa sababu sisi ndio waangilishi. Na wala hatuteteleki kuhusu hilo. Kwa sababu tunajua kazi yetu na tunajua tunafanya nini. Waga Simba feri kwenye Simba Day. Na kila mwaka unapokuja anakuja na taratibu nyingine. Sasa wenzetu ndio wameanza na miaka mitatu. Kwa hiyo ina maana kwao ndio wanahangaika. Kwa tuanze wapi tuishie wapi? Na jamaa tutawamudu vipi? Hawezi kutumudu kwa sababu kila tunavyokuja sisi tunakuja na staili nyingine ambayo ina maana anajitahidi. Mayele wa kazi gani? Mayele ni nani? Hasa Mayele ni nani? Mayele unamjua wewe, lakini sisi Mayele hatumjui, ni mchezaji wa kawaida. Alikuja Kagere, subiri.
Mbona anakuchanganya sasa?
Alikuja Kagere hapa. Miaka mingapi kachukua kiatu cha dhahabu. Huyo Mayele wenyewe anamsema, kachukua kiatu cha dhahabu.
Mbona mbadilika hapo kidogo baada ya
Anabadilisha huyu, anabadilisha huyu.
Mayele anakusumbua.
Mayele mimi wala hanipi pressure.
Sasa mbona umeingia kwenye mtego wake?
Sasa tatizo la ni vipi? Siingi, subiri.
Ni yule yule Feston Kalala Mayele, mtu hatari, mtu hatari Mayele.
Bwana, Hizi ni mbwembwe ambazo unasikia hapa kutoka Magomeni Texas, na mashabiki kama ulivyowasikia hapo. Tumeongelea kuhusiana na Simba Day pamoja na wiki ya mwananchi na El Capitano na bora kabisa kwa kutokea ilikuwa Magomeni. Unataka kusema kitu gani ndugu yangu?
Nilikuwa nataka kusema hivi, Mayele hajulikani zaidi ya George Mpole tu. George Mpole ndio baba nani wa ligi.
Wewe umekuja kumjibu jamaa.
Sawa bwana, yote kwa wote waambie. Wao kiingilio umeweka shilingi ngapi cha siku ya mwananchi hiyo siku yao Simba Day?
5,000 mzunguko.
5,000 lete maikio baba. Wameweka 5,000 eh. Sasa leo wawekewa shilingi 10,000 wakamwone nani? Yanga kiingilio cha kwanza 10,000 baba. Kuna masaa mle na wale tunaujaza uwanja mapema. Uwezi leo keke, na ndio maana wameogopa kufunikwa na Yanga. Wameogopa kufunikwa na Yanga, kingome kidogo ili wakajazane. Sema leo.
Baba.
Subiri kwanza. Huyu anaongea shilingi 10,000.
Kitu kizuri baba, bei kubwa.
Muulize hiyo 10,000 yeye ataenda? Yeye imewekwa 10,000, je ataenda?
Anayo tiketi, anasema tiketi anayo tayari.
Tiketi. Mwambie akaonyeshe tiketi hapo.
Swala kwaje hilo? Swala kwaje? Sawa, swala kwaje? Wewe si utaondoka, wewe si utaondoka. Huyu aje hapa jioni boresha tiketi. Mambo anakwenda kukata.
Vichinjio tunavyo kabisa hivi hapa. Vichinjio tunavyo vya kwenda kuujaza uwanja
Wewe tiketi unayo tayari.
Sawa.
tunavyo tayari.
Bwana wao fanya tabu.
Tunavyo vichinjio.
Hicho kitu hiyo.
Weka kiingilio kikubwa sio tija. Simba ana hela. Subiri kwanza. Simba ana hela. Ndio maana akaamua kuwa kila Mtanzania, kila mwana Simba aende akaiangalie kwa sababu hali ni ngumu ya maisha.
Bwana kumepamba moto hapa, dakika 20 zimefika, lakini vile vile umetoka kusikiza tambo za mashabiki hapa Kiduku nilikuwa naye, lakini nilikuwa mashabiki wa Simba kuelekea katika wiki ya Simba Day, lakini kuelekea katika wiki ya mwananchi. Kutoka hapa katika kijiwe cha Texas mpaka wakati mwingine, chao.